Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766233308. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu insha Allahu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hatumtibu mgonjwa kwa anavyojisikia, hatumtibu mgonjwa kwa ndoto anazoziota, ima kumtibu mgonjwa kwa kuhisia. Ni kwa vipimo sahihi, tunampa tiba sahihi insha Allahu. Hatununui dawa madukani, tunaandaa dawa ofisini za kitabibu ili zitupe faida insha Allahu. Masomo yangu sinunui dawa dukani, dawa zangu nazofundisha insha Allahu, nunua dawa, tengeneza dawa ili uone faida insha Allah. Usikose kujiunga kwenye grupu langu la WhatsApp, grupu lenye kufundisha masomo makubwa sana, masomo ya kitabibu, masomo ya kielimu insha Allah. Pia usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru, nayatengeneza hapa hapa ofisini kwangu. Ukiyatumia mafuta ya An-Nuru unapata cheo, mvuto, pawa, mikosi insha Allah itakukimbia, utakuwa na nguvu popote pale. Watu ukifika sehemu wanakukubali, watu wameshayatumia wengi na wanajua faida yake. Ni mafuta ambayo kwa mapenzi ni hatari sana, yaani mpenzi hata kama alikuwa hataki atataka. Insha Allah watu wanayajua. Insha Allah ndugu zangu, pia natengeneza mafuta ya nyonyo kitabibu, natengeneza mafuta ya ndimu kitabibu, natengeneza mafuta ya alizeti kitabibu, natengeneza mafuta ya kila aina ya mafuta kitabibu, lakini ya nazi sijui kitaalamu, ili yatupe faida. Ndugu zangu, mafuta ukiyatengeneza kidawa yatakuwa ni ya dawa ya vitu hivi tunavyovizungumzia, lakini ukiyatengeneza kama mafuta yatakuwa kama mafuta tu. Kwani wengi wanashindwa, wanafeli kwa nini? Hawachukui kitu kama tiba, isipokuwa wanachukua kitu kama mafuta. Hata nyanya hii ukichukua kama tiba itakuwa tiba, lakini ukichukua kama nyanya inakuwa kama nyanya inshallah. Sasa mafuta yangu yanatengenezwa kitiba kitaalamu, ili tupate faida kwenye elimu ya tiba, kwenye matibabu, maradhi, mivuto na kadhalika. Ni mafuta ya aina mbalimbali inshallah. Naagiza dawa, tunatuma dawa, tunaagiza popote pale nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, tunafundisha masomo, tunatoa elimu inshallah. Pia na mimi nahitaji kusoma kwa uwezo wa Allah, kwani elimu ndugu zangu haina mwisho. Sasa leo ndugu zangu, nipo kwa kina mama, nimepata ujumbe nitoe somo hili kwamba kina mama wanasubiwa sana na matibabu na matatizo ya bridi. Wameshatumia tiba nyingi, wameshaenda sehemu nyingi, inshallah hawajapata faida. Inshallah wakaniomba nitoe somo hili la bridi. Ikiwa mwana mama ana bridi sana, iwe bridi ya maradhi ya kurogwa, ima ikiwa bridi ya kawaida, kwa sababu bridi ziko tofauti. Sasa ikiwa una bridi sana, nenda kwenye mti wa mlando. Nadhani huu tunaufahamu kila wote kwamba ni mlando. Huu mlando una maajabu mengi sana kwenye elimu ya tiba, maajabu mengi sana. Hakuna kazi isiyoingia mlando huu kitaalamu, lakini tupo kwenye bridi. Nenda saa 12 asubuhi kabla jua halijapanda, chuma majani haya ya saizi ya mkono, yani au ima saizi kikombe cha robo, majani ya malando. Nenda kwenye mti wa nyanya. Pia mti huu insha Allah nitakuja kuuzungumzia kazi zake na faida zake. Una maajabu makubwa sana mti huu kwenye elimu ya tiba. Hata maua yake haya inshallah ndugu zangu, ya maua yana kazi kubwa sana kwenye mapenzi haya. Inshallah nitakuja kuwapeni. Pia mti wake huu ni hatari sana. Acha twende kwenye somo kwanza ambalo ni mahususi. Nenda kwenye mti huu pia saa 12 hiyo hiyo asubuhi, chuma majani ya saizi ya mkono. Nenda asubuhi mapema kabla jua halijapanda, chuma dawa zote hizi saizi ya kikombe cha robo, njoo nayo nyumbani, yatwange kwenye kinu, yachuje kwenye maji yako mazuri safi. Tengeneza maji ya saizi ya kutosha vikombe vitatu, kwa maana maji haya utakunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 7, ila kila siku tengeneza, kwa maana hiyo ni ya siku moja inakwisha. Ikiisha ndani ya siku 7, chukua karafuu punje 21, kuwa unazitwanga, halafu chemsha, kunywa kwa siku 3, kila siku asubuhi tu kikombe cha kahawa, yale maji ya karafuu baada ya kunywa hii. Ndugu yangu, tatizo la bridi ni kwisha, kwisha, kwisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Inshallah usikose pete zangu za ajabu, pete zangu za hatari, za mivuto, pawa, kinga na kadhalika, majini, elimu mbalimbali inshallah utapata inshallah kwa Sheikh Igwee. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.